Utajifungua. Unataka kujifungue lini?
Hata kesho, hata leo.
Njoo waambie hawa watu hapa. Amepitiliza siku za kujifungua. Siku ngapi?
Nina mwaka na miezi 6.
Hii very critical. Upo tayari kujifungua?
Ndiyo.
Wamekwambia mtoto yupo humu ndani?
Ndiyo.
Naomba simama. Nyosha mkono wako. Sema Bwana Yesu. Efata maana yake ni funguka. Mama shika tumbo lake huyo. Efata maana yake ni funguka. Hili ndilo tunaloagiza watoto wa Josephat. Mama huyo akajifungue ndani ya masaa 48. Mtoto akazaliwe. Uchawi, laana, vifungo vyote vikalegee sasa. Vikalegee sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Masaa mangapi? Ndio imetoka hiyo. Yaani wewe mke wangu mwenyewe atakufuatilia.
Mimi naitwa Flora Isa Tete. Nilikuwa nimetoka Usangu kuja kujitazamia huku mwezi wa 11. Nilipokuja kujitazamia huku kagonga wa 12, kasema ndo tarehe ya kujifungua. Nikakaa nikakaa kufika mwezi wa pili sikujifungua. Kaa nimeenda Kiwanja Mpaka. Kwenda Kiwanja Mpaka wakakuta mimba imerudi, wakaniambia mimba imerudi miezi nyuma. Kawa naendelea kwenda hospitalini, siku ya pili yake wakaniambia hivi mimba imeongezeka miezi, imekuwa miezi 6. Tajifungua wa 9. Ni kweli nimeangalia uchungu ukawa unakuja unapotea, unakuja unapotea. Kawa nimeenda Meta. Kwenda Meta wakasema bado njia haijafunguka, subiri saa 11 asubuhi utakuja kukuangalia. Kwenda tena kuniangalia wakasema njia imefungwa. Nikawa nimeruhusiwa kurudi nyumbani. Ndio nikaamua kwenda kanisani. Mchungaji akaniombea, tukawa tumemaliza ibada, kurudi nyumbani, uchungu ukaanza. Ulivyoanza usiku, watumishi wa Mungu wakaja kunichukua, tukawa tumelala nao kwao. Tukawa tumekaa, tumekaa, nikaenda mama yule akasema basi twende ukaugulie kwangu tuangalie, uwe karibu na hospitali. Nikawa nimekaa pale kwa mama yule, akasema nunua madilipu ya uchungu. Niliponunua madilipu ya uchungu, imefika saa 7 watumishi wa Mungu wakaja kuniombea mle mle hospitalini. Waliponiombea wakawa wametoka, uchungu ukaanza tena. Uliponishika chupa ikapasuka, nikawa nimeenda leba. Fika saa 8 nikawa nimejifungua mtoto salama.
Naitwa Emmanuel Jaumi. Mimi ni Mbena. Namshukuru Mungu mpaka kufikia hapa leo, kwani bila ushauri wa mama kwamba anatarajia kwenda kanisani, mimi kibinafsi nilikuwa nimefungwa, nilikuwa nimelizia kwa kusikiza madokta kwamba subiri, yaweze kawa Mungu akatenda. Lakini nilipofika mke wangu kwenda kanisani, kurudi kuniambia ameombewa na uchungu nikauona, niliamua tu jukumu la kubeba kumpeleka hospitali. Kwa bahati nzuri namshukuru Mungu kwamba tulienda hospitali, watu wa Mungu wakambeba huyo mama, walipombeba wakakaa naye jirani, uchungu ulianza tena, alijifungua. Kwa hiyo niseme namshukuru Mungu kwa upeo wake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Abigaili Robert Afundile, ni askofu msaidizi wa zoni ya Simike eneo la Upendo. Tunamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu.
Baada ya kukutana na huyu binti, alikuwa na tatizo la ujauzito wa mwaka mmoja na miezi 6. Basi katika kumshauri akawa amekubali kuongozana nasi kufika katika madhabahu ya Bwana. Tumeona matendo yake Mungu ni makubwa. Mungu amemfungua kupitia mtumishi wake mchungaji Philipo ndani ya masaa 48, maana alitamka neno mtumishi atajifungua baada ya masaa 48, na kweli Mungu alifanya ndani ya masaa 48 akajifungua mtoto wa kiume. Tunamshukuru Bwana na tunamtukuza Bwana kupitia mtumishi wake, anamtumia kwa viwango vikubwa na ni vya ajabu. Mtoto ni wa kiume mwenye afya njema na mama yake pia wako salama kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.